Kuna maneno mengi yamesemwa mtaani. Kuna watu wamefikia hatua ya kutaka kuligawa taifa, na hili nalisema kwa sababu ni bajeti kuu ya serikali. Rais anahangaika kutengeneza bezi za kuleta kodi kwenye nchi. Uwekezaji unaozungumzwa, rais wetu anahakikisha ili tuache kukimbizana na mikopo, taifa liwe na revenue zake. Rais amefanya mipango kupitia serikali. Tunao watu wa DP World, kuna watu wamekwenda kusema nchi imeuzwa. Mimi nataka nisome vipengele vya kisheria ambavyo vinaonyesha upotoshwaji uliofanywa mtaani ulikuwa ni makusudi na lengo la kuchafua na kuleta instability ya umoja wa kitaifa. Ukisoma article 1 ya mkataba kati ya serikali ya Tanzania na Dubai, article 1 ukurasa wa 9 katika land right, kwa sababu unaposema nchi inauzwa unamaanisha tumeuza mamlaka ya nchi na tumeuza ardhi, lakini article 1 inasema right, land right shall mean all those rights excluding the right of ownership of land. Huu mkataba. Sasa hoja ya kusema nchi imeuzwa inatoka wapi? Mkataba unasema right of ownership exclusion imewekwa kwenye right ya ownership ya ardhi. Acheni kudanganya watu, acheni kuchafua nchi. Huyu rais hawezi kuliuza hili taifa, na ndio maana ni amiri jeshi mkuu, tumemwamini, tumempa madaraka na hafanyi maamuzi kwa sababu ni Mzanzibari. Na ninataka niwaambie, Mzanzibari ana haki ya kuwa waziri kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano na ana partner iko kwenye muungano huu. Haiwezekani tukaanza kuleta mambo huyu Mzanzibari, tutavunja muungano wetu. Tunaomba wanaofanya hayo wakome mara moja. Mama apewe maua yake kwa kuleta kampuni hii kuja kufanya uwekezaji utakaoleta tija katika taifa letu. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, na mambo mengine kwenye mkataba, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wamezungumzia article 22, wanasema mkataba huu tumejifunga, amendment zimezungumzwa kwenye article 22. Jambo jingine wamesema mkataba huu una sheria sijui tukishtakiana wapi. Article 21 imesema governing laws zitakazotumika ni za serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nataka niwaambie kafanyeni kazi. Sisi kazi yetu tuliahidi, sisi ndio tuna ilani, msitishwe na mtu, tunawaunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ninalotaka kumshauri kaka yangu Mwigulu na serikali, wananchi wetu na viwanda vimekuwa vikilalamika bei ambayo imekuwa ikitozwa katika electronic stamp imekuwa ikisemekana ni kubwa. Mheshimiwa Waziri, nakushauri, kwa nini msiwaite wawekezaji wa SISPA, mkae nao, muwaombe washushe bei ili kusudi wafanyabiashara waweze kuwa na manufaa katika gharama hizi zinazozungumzwa. Mimi ninajua wamefanya kazi kubwa pamoja nanyi ya kizalendo, mapato ya serikali yameongezeka, uchumi wa taifa unakuwa, miradi inaendelea kuwa finance kwa sababu ya mapato unayokusanya. Kaka yangu, kaeni na watu wa SISPA,
Taarifa.
Asante sana.
zungumzeni nao washushe gharama.
Taarifa.
Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba radhi sana dada yangu, na kuomba jambo la mwisho, nataka niseme kama alivyosema kaka yangu Kagwilwa, Mama Samia apewe maua yake.
Asante sana. Asante.
Ripoti zinaonyesha mwaka 2001 net inflow ya foreign direct investment ilikuwa 1%. Mwaka mmoja baada ya mama kuingia madarakani ikapanda mpaka 1.4. UNCTAD wametoa ripoti wanaonyesha uwekezaji kwenye taifa umeongezeka kwa 34%. Ripoti ambazo walikuwa wanasema kakaangu inaonyesha kwamba taifa limepanda katika ratio za kimataifa katika masuala mazima ya kiuchumi. Nani kama Mwigulu jamani? Hivi kweli tutasema hatuna waziri imara wa fedha? Kaka, chapa kazi, wabunge tunakuunga mkono, rais tuko nyuma yake. Uwekezaji wa bandari harakisheni, msitishwe. Tutatoka hapa tutakwenda mtaani, tutawaeleza wananchi umuhimu na manufaa ya uwekezaji huu kwa maslahi ya taifa letu.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Elibariki Kingu, asante sana. Na nilimtaja Mheshimiwa Bakari Hamadi, Mheshimiwa Emmanuel Shangai, Mheshimiwa Riziki Lulida na Mheshimiwa Anatropia wajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii nami niwe mchangiaji kwenye hotuba yetu hii ya bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutenda mema kwa Watanzania, lakini nimshukuru na nimpongeze kwa bajeti hii ambayo jumla ya zaidi ya trilioni 44 ambayo ametuletea mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru pia na nimpongeze kwa utendaji kazi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo afya, ikiwemo elimu, ikiwemo ujenzi wa barabara, lakini reli za kisasa ambayo inaendelea kujengwa, lakini nimpongeze kwa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitatenda haki kama sikumpongeza waziri na naibu waziri wa wizara hii kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza majukumu ambayo Watanzania wamewakabidhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nimpongeze na niwashukuru sana kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na wizara inayohusiana na fedha na mipango ya Zanzibar. Kwa kweli kulikuwa na changamoto nyingi ambazo ziko kwenye maeneo yao, walipoingia wao wamekwenda kushirikiana katika utatuzi, na leo hii tunazungumzia mambo mengi ambayo yamefanywa mazuri kwenye ushirikiano huu wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwatie moyo na niwaombe wizara hii.